Lakini wanapigwa faini. Watu wanapigwa faini za
Wafanyabiashara katika soko la Kilombero mkoani Arusha wamesimamisha shughuli zao kwa muda kwa kuugomea ushuru unaodaiwa kuongezwa na halmashauri ya jiji la Arusha bila kushirikishwa, huku wakidai kwamba huduma muhimu zinakosekana licha ya wao kulipa ushuru huo.
Yaani soko kama lina wafanyabiashara 3,000 ni wote, yaani soko la watu wote wamekataa kwa sababu hakuna sababu ya kupandisha, hakuna kilichoboreshwa chooni, hakuna kilichoongezeka chooni, na choo kile ni mfumo wa maji taka, hakina shimo kwamba wataenda kusomba ile.
Wafanyabiashara hao wamesema kuwa ushuru wa choo umeongezwa kutoka shilingi 200 na kufikia shilingi 300, huku wakisema changamoto nyingine ni kuwepo kwa maji taka yenye kutoa harufu katika mitaro, uchafu wa vyoo licha ya wao kulipa ushuru mkubwa.
Naitwa Hawa Abubakari. Choo tumeambiwa shilingi 300, hatujashirikishwa. Na ukiangalia choo ni vichafu, miundombinu ni mibaya. Alafu ushuru tunalipa 15,000 kutoka shilingi 6,000. Sawa? Sasa 15,000 bado mahitaji ni yamekuwa ni mengi kupita kiasi. Mara taka tunaomba tulipe 200 mpaka 1000 natakiwa tulipe. Yaani ndio hivyo mipango ina mtaji wangu ni shilingi 5,000.
Mtaji wako ni 5,000.
Kodi ni shilingi 15,000. Sasa hebu angalia ndugu mtangazaji, hapo wanatudidimiza, yani wanafanya wanatupindua pindua. Tujui ndio wamepanga. Kwa nini wasituite kama sisi ni wateja wao? Watuambie kwamba tunatupandisha choo shilingi 300 na sisi tukubali. Ukigeuka huku ni mavi, ukienda huku kila kitu.
Maarufu anaitwa Zidi, ni kiongozi wa kitengo na ni mfanyabiashara soko la Kilombero. Kitu cha kusikitisha mtangazaji, jana watu wamelipishwa shilingi 300, lakini tangazo lilitoka juzi usiku. Yaani saa moja moja tu tunaangalia mechi ya Simba, tangazo likarushwa kuanzia kesho chooni shilingi 300. Jana zoezi likaanza rasmi shilingi 300. Kwa kweli isikitisha wafanyabiashara hasa wamama na wazee, ni kitu ambacho kwa kweli kwao kimekuwa kigumu kweli kweli kutokana na hali ya uchumi.
Ni wafanyabiashara ngapi ambao wamekataa, wamepinga hii ongezeko la kodi?
Wafanyabiashara ni wote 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 wote. Yaani soko kama lina wafanyabiashara 3,000 ni wote. Yaani soko la watu wote wamekataa kwa sababu hakuna sababu ya kupandisha, hakuna kilichoboreshwa chooni, hakuna kilichoongezeka chooni, na choo kile ni mfumo wa maji taka, hakina shimo kwamba wataenda kusomba ile yanaenda. Sasa tunataka tujue kilichosababisha uongeze ni nini.
Kwa majina naitwa Madenisi. Mimi nafanya biashara hapo soko la matunda. Yaani binafsi mimi na wafanyabiashara wenzangu, sehemu tulipo, yani maji yanamwagika, hakuna pale imetoboka, hatuna sehemu yoyote ya kufanyia kazi. Yaani sehemu tunayofanyia kazi mazingira ni mabovu. Yaani ni mabovu kwa kweli, matunda yetu yanaharibika na tuko wengi. Tuko wengi kama sehemu tunayo nani pale kama 10, 15. Na tumepanga tuongee, tulala, tukatae, tugome.
Nielewa? Naomba mkae kimya niongee kama diwani wenu. Tumetoka mbali. Tumetoka mbali. Lakini tunapokuwa na mkuu wa soko na mwenyekiti wa soko hatushirikishani. Mtendaji wangu yuko hapa. Jambo likitokea huku linaletwa ofisini. Ni uongo ukweli? Mtendaji hajapata taarifa yoyote. Sikilizeni basi. Nikamweleza mtendaji nini kinaendelea ndani ya soko. Mtendaji mwenyewe kaniambia, na mimi nimeshangaa, maana mkuu wa soko, mwenyekiti hawaleti taarifa wapi? Ofisini. Sasa basi mimi ninachokiomba, nikawaeleza, kuna mtu alinipigia, nikamwambia mshikeni mkuu wa soko, mkamate mwenyekiti wa soko, aunde kamati ya watu 6, tuende kwa mkurugenzi tupate taarifa ni nani alitoa mamlaka ya kupandisha ushuru. Lakini la pili, jambo la pili ni kwa nini haya mambo yanatendeka diwani haambiwi?
Baada ya malalamiko hayo, meya wa jiji la Arusha Maximilian Iranghe alifika katika eneo hilo na kubatilisha maamuzi hayo na kuahidi halmashauri ya jiji la Arusha kushughulikia changamoto hizo, huku akibatilisha uamuzi uliobandikwa na mkuu wa soko hilo wa kulipa shilingi 300 kwa ajili ya huduma za vyoo.
Mkuu wa soko yuko wapi?
Mkuu wa soko njoo.
Ni akina mama.
Mkuu wa soko, wewe hapa unamwakilisha mkurugenzi wa jiji, si ndio?
Ndio.
Naomba nielekeze kwamba nimeshalisema. Jambo la pili, naomba kodi irudi 200 kama ilivyokuwa awali.
Kodi 200 oye!
Sawa eh?
Kodi 200 oye!
Na wananchi naomba niwaombe, sikilizeni. Sikilizeni. Jambo la tatu, naomba niwaombe. Nitakuja kufanya ziara hapa. Tujadiliane, tuyajenge namna ya kuipeleka soko letu. Lakini jambo langu la nne, matumizi ya nguvu kwenye kudai haki ni uvunjifu wa amani. Mna mheshimiwa diwani, mna mtendaji wa kata, mna viongozi wote ambao wako mahali hapa. Watumieni ili wafikishe kero zenu kwenye ngazi husika. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba tutawanyike, twendeni tukafanye kazi zetu, kwa sababu kero ambayo iliamka asubuhi na jana imesharekebishwa mpaka hapo tutakavyoelekezana siku zinazokuja. Na jamani, kero kubwa hapa ilikuwa choo imepanda kutoka 200 kwenda 100, tumeirudisha kuwa 200. Sawa eh? Nimemwelekeza mkuu wenu wa soko. Nimemwelekeza. Sikieni. Sikieni basi. Nimemwelekeza mkuu wenu wa soko akatangaze. Sawa eh?